Mwongozo, alafu wewe mwenyewe nenda katafakari. Sasa katika nitaanza kuvisema kwa upya au kuvidadavua kidogo. Sasa katika eneo la kwanza ambalo napenda hapa, napenda kidogo nitumie muda kidogo tu, kwa sababu kipaumbele cha kiroho au vipaumbele vya kiroho vikikaa sawa, hakika vikikaa sawa, vipaumbele vya kimwili vitakaa sawa, vipaumbele vya kijamii vitakaa sawa, vipaumbele vya kiuchumi vitakaa sawa. Lakini kwa sababu ulimwengu au wanadamu tumeshindwa kukielewa hiki, na si kwamba wanadamu tumeshindwa kukielewa hiki, adui Ibilisi tokea kwenye kitabu cha Mwanzo, nilisema wiki iliyopita, alipoingia pale bustani, katika somo la eneo, alipoingia pale katika bustani ya Edeni akatia giza katika fikra za mwanadamu. Sasa matokeo ya giza lililoko ndani ya ufahamu wa mwanadamu ni kutokithaminisha, kutokukipa thamani kipaumbele cha kiroho, kufikiri kwamba kipo tu kwa sababu kipo tu, yaani ninalala tu, ninaamka tu asubuhi, ninakwenda kazini tu, ninarudi tena, ninalala tena, ninakula, kwa hiyo yaani sioni umuhimu wa kipaumbele hiki, lakini nimependa nikutie moyo kwamba tunakosea. Kanisa la Yerusalemu liliongezeka kwa sababu Petro alitambua umuhimu wa kipengele, wa kipaumbele cha kiroho. Akasema hatuwezi kuiacha huduma ya neno. Ni lazima tutafute watu wengine, lazima tushirikishe watu wengine watusaidie katika huduma ya chakula cha kimwili, na sisi tuendelee katika huduma ya kiroho. Tuendelee kumtangaza Mungu, watu waweze kumfahamu Mungu, watu waweze kuziona nguvu za Mungu, watu waweze kupata mwamko na ufahamu uliotiwa nuru. Petro akasimama imara akiongoza thenashara wa kundi la thenashara kwamba kipaumbele cha kiroho ni cha muhimu. Sasa katika kipaumbele hiki cha kimwili kikikaa vizuri, nimesema maana yake nini? Kipaumbele cha kiroho kinatusaidia, jambo la kwanza, kuwa na utaratibu wa ibada binafsi kila siku iitwayo leo. Inatusaidia kuwa na ibada binafsi, na sina mashaka una ufahamu wa maana ya neno ibada. Ibada ni mahusiano ya Mungu na mwanadamu. Kwa hiyo eneo la kwanza, vipaumbele vya kiroho kinatusaidia, kinatufundisha kujenga utaratibu wa kuwa na ibada binafsi kila siku, sio Jumapili kuja kanisani kumsikiliza mtumishi akihubiri, kusikiliza praise and worship ikiimba. No, ibada binafsi ni wewe unasoma neno, wewe unamsikiliza Roho anasema nini, wewe unafanya praise and worship binafsi. Paulo na Sila katika kitabu cha Matendo walijua nguvu iliyoko katika eneo hili la kusifu na kuabudu. Walipokuwa kwenye matatizo, nasema yes, walikuwa gerezani, lakini alichukua kama ile nini, ni context ya matatizo. Walipokuwa kwenye matatizo, ni kusifu na kuimba tu kulifungua milango. Kwa hiyo wakati mwingine kusifu na kuimba tu kunaweza kukusaidia kukutoa katika jaribu lako. Niliwahi kushare wakati fulani katika ibada moja za mwisho wa mwezi, nguvu ya sifa, kati mke wangu Stella alipokuwa na ujauzito wa mtoto wetu wa mwisho, na mtoto alikuwa amefika kwenye wakati wake, lakini bado alikuwa kwenye mkao breech. Nilishare na niliwaambia mimi sina mashaka, kwa sababu niliona tulifanya ni sifa na ibada iliweza kubadilisha ule mkao. Hata tulipokwenda kwa daktari, daktari akapiga ultrasound kabla ya kufanya procedure, akashangazwa na mkao wa mtoto, akasema we don't need to do this procedure no more. Kwa nini? Mtoto amekaa mkao unaotakiwa ukae. Lakini nilishare kwenda share tena, ilikuwa ni nguvu ya sifa. Kuna nguvu katika kusifu.
Mchafu waliwahi kumtoka Sauli katika kinubi cha Daudi. Ni sifa, nguvu ya sifa. Paulo na Sila waliweza kutoka gerezani. Kwa hiyo jenga au jizoeshe kuwa na ibada binafsi. Cha pili, jenga muda wa maombi. Kipengele au kipaumbele cha kiroho kinatusaidia kujijengea muda wa maombi kila siku. Si maombi ya kuamka asubuhi na maombi ya kwenda kulala. Unatakiwa uende kazini asubuhi, bahati mbaya sana umepitiwa. Ukiwa kama ni mimi mtu anayependa usingizi, of course kitabu cha Mithali kinakataza usipende usingizi, lakini unalala sana, unapoamka huna muda mzuri wa kusoma au huna muda mzuri wa kufanya maombi na Mungu. Kwa hiyo unarashi tu zile dakika 5 tu, Mungu asante, nimeamka, nimeona asubuhi njema, naenda kazini. Kipengele hiki kikiwekwa sawa, kinakupa muda. Unapokuwa kwenye maombi unamshirikisha Mungu. Unajua Danieli aliweza kufunuliwa wakati wa Waisraeli kutoka wapi? Babeli. Kwa nini? Katika maombi. Alikuwa kwenye maombi Danieli. Na wakati akiwa katika maombi, ambayo na kipengele cha mwisho nitakionyesha pale, kusoma neno. Jenga utaratibu wa kulisoma neno. Soma Biblia, soma maandiko matakatifu. Danieli aliweza kuona kwamba Waisraeli walipaswa kukaa miaka 70 wapi? Babeli. Sasa alipogundua hilo akazidi kuomba. Katika kuomba akaugusa moyo wa Mungu. Alipougusa moyo wa Mungu, wale Waisraeli hawakukaa miaka 70 Babeli. Guess what? 68. Miaka ilifupishwa. Kwa nini? Danieli alikwenda kuomba. Kipengele au kipaumbele cha kiroho. Watu wengi tunakifikiri hakina nafasi, hakina nguvu, lakini nakuonyesha mifano ya kibibilia kina Danieli. Nimekuonyesha mfano wa mimi binafsi. Sio kama napenda kujiweka hadharani, lakini napenda nikutie moyo wewe, kwa sababu tumemwona Mungu akitenda. Mungu anafanya katika maombi. Mungu anafanya katika kusoma maandiko. Ukisoma neno linakupa maarifa, na maarifa ndio yanakupa ushindi, au maarifa ndio yanatupa ushindi. Maarifa ndio yanatupa matokeo. Mitume hao tutaona tutakapofika katika nguvu, katika faida, nitakuonyesha jinsi maombi yalivyowafunulia. Nisingependa niseme hapa, lakini napenda tu katika kipengele cha kiroho, kipaumbele cha kiroho. Jengea utaratibu au utamaduni au tabia ya kusoma neno, tabia ya kuomba kila siku, tabia ya kufunga kila wiki. Yesu amewahi kusema wakati fulani aliwaachia wanafunzi wake kazi wakafanya kwa baba mmoja ambaye alikuwa na kijana wake anaumwa au amepagawa na pepo. Wale jamaa wakafanya kazi sana, wakifanya huduma sana, lakini wakashindwa. Wakarudi kwa mwalimu, mwalimu, tumeshindwa. Kwa nini? Sema mengine nini? Hayawezekani. Ila kwa nini? Kufunga na kuomba. Kwa hiyo kufunga ina fall under kipaumbele cha kiroho. Tunazungumza juu ya vipaumbele. Vilimsaidia Petro, vililisaidia kanisa, na sina mashaka vinaweza vikatusaidia hata sisi. Kipengele cha pili ni kipengele cha kimwili au vipaumbele vya kimwili. Sasa katika eneo hili tunajifunza kuhudumia au kujihudumia sisi wenyewe kwanza na familia zetu na wapendwa wetu kwa mambo ya kawaida tu kama vyakula.
Kula, mavazi, malazi, M-A-L-A-Z-I, malazi, sio maradhi, vinafall katika kipengele hiki, kuhakikisha wapendwa wako, watu wa nyumbani mwako wanaishi katika mazingira mazuri, healthy environment, supportive environment. Katika kazi niliyokuwa nikifanya before, tunafanya assessment, na moja ya swali ambalo tunauliza, unaishi kwenye makazi healthy environment, tunasema nini kwa Kiswahili? Healthy environment, makazi nini bora, Makazi bora, kwa sababu kuna umuhimu wa kukaa kwenye makazi bora.
Bora.
Sio tunaishiishi tu. Makazi bora yanaimarisha afya. Eneo lingine katika kipengele cha kimwili ni jenga utaratibu wa kufanya mazoezi. Jenga utaratibu wa kufanya mazoezi. Usiki overlook hiki kipengele. Mazoezi ni muhimu kwa afya. Afya ya akili na afya ya mwili. Afya ya kiroho iko pale juu kwenye vipaumbele vya kiroho, lakini kuna afya ya mwili na afya ya akili inahitaji kuitunza. How? Kwa kufanya mazoezi. Sasa hapa tuna sababu nyingi sisi wanadamu, watoto wa Mungu. Sina vifaa vya kufanyia mazoezi. Jana nilikuwa nabishana, sio nabishana, tunavutana, tunajadiliana, tuna mjadala, mke wangu na mimi, au Stella na mimi. Stella anasema sisi wa Tanzania tunakosa hamasa ya kufanya mazoezi sana. Nikamwambia labda vifaa hatuna. Nikamwambia we don't need vifaa. Yes, utahitaji vifaa kuna wakati, lakini kwenda kutembea tu kwenye neighborhood yako, kwenda kutembea tu kwenye park, uhitaji baiskeli, uhitaji kama huna kamba ya kuruka, utatembea tu pale. Na alikuwa anani challenge mimi, nimetembea step I don't know, 1500 sijui. Sasa akawa nikachoka, nikaishia njiani. Sasa nikawa anacheka, ananicheka, labda sina vifaa vya kufanyia, nataka niwe na baiskeli niwe nazunguka. Akasema no, you don't need equipment. Mungu amekupa miguu yako, Mungu amekupa macho, Mungu amekupa akili. Yani tumia hivyo vitu. Tumia miguu yako yani. Miguu yako ni vifaa vya kutosha hivi. Wewe mwenye miguu miwili ukilalamika huna vifaa, asiyekuwa na miguu atasemaje? Fanya mazoezi, jenga utaratibu huu, kipaumbele cha kimwili. Hakikisha mwili wako uko sawa. Paulo aliwaambia Wakristo wenzetu kule Korinto, hamjui kwamba hilo ni hekalu na Mungu amewapa hilo hekalu ili nini? Mlitunze, msifanye nini? Msilinajisi. Wajua kuna maradhi mengine sisi tunajitakia kabisa, tunaambiwa kabisa na wataalamu wa afya. Nakumbuka miaka 7 iliyopita daktari wangu, family doctor, aliniambia, sikiliza, nakupa ushauri bure. Akaniambia hivi, tumia siku 3 tu kwa wiki, siku 3 tu, nusu saa tu kwa siku, inatosha hiyo kwako wewe. Ukifanya hivyo kwa wiki moja, kwa mwezi mmoja, kwa miezi 6, kwa mwaka mmoja, kwa miaka 2, utakuwa katika good shape. Juzi nilikutana na Mtanzania mwenzangu kule, tulikuwa tunatembea recreation pale, anajia anatumia baskeli. Akaniambia, mchungaji, bwana nafanya mazoezi bwana.
Yaani akasema hivi, na nukuu aliosema, najaribu kunukuu, akasema usije ukasubiri mpaka daktari aweke signature. Kwa maneno mengine nayo anakuambia hivi, usisubiri yani. Yaani usisubiri, yaani nakutia moyo wewe sasa. Yaani usisubiri mpaka unafika mahali unashindwa kunywa Coca-Cola. Usisubiri mpaka unafika mahali unashindwa kunywa kikombe kimoja cha kahawa. Usisubiri mpaka unafika mahali. Sasa hii ndio shida itakuwa nafikiri, na mimi na struggle. Unashindwa kula ubwabwa mweupe na maharage. Yaani fanya mazoezi, jenga utaratibu wa kufanya mazoezi kila siku. Na kipengele cha mwisho mahali hapa, jenga utaratibu mzuri tu wa kupima afya yako. Unahitaji ujue afya yako. Usikae kwa sababu oh, niko salama. Mwili usikudanganye, niko salama, niko vizuri. Mazoezi hufanyi, alafu niko salama. Jenga utaratibu at least once a year, mara moja kwa mwaka, kamuone daktari, muone mtaalamu, pima afya yako. Unajua ukijua kitu kinachokusumbua kama unacho, tunaita nini? Pre-existing condition. Yeah. Ukijua pre-existing condition itakuwa rahisi kuikabili. Sasa narudi wapi? Kwenye vipaumbele. Unavyo vipaumbele vya kimwili. Unavyo vipaumbele vya kimwili. Lakini na hivi vyote vinatokana na nini? Vipaumbele vya kiroho. Kama utafika mahali na kusoma na ukatambua, tumesema kipaumbele manake ni uwezo wa kuona na kupanga na kutumia katika kutatua matatizo. Kama utaweza katika utaratibu wako, katika kipengele cha kiroho unalisoma neno, ukafika mahali ukakutana na mahali Paulo akiwaambia Wakristo wenzetu kwamba hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Mungu. Si mwili wako huo umeazimwa, wewe na mimi ni mawakili tu ambao tunabeba hii miili. Kwa hiyo kama tunaibeba, sijui mimi nilifanya kipindi fulani, nilifanya huduma hii, kitu sio huduma, nilifanya nilelease gari, sikununua gari. Kuna kipindi nikasema ni lease. Sasa wakaniwekea masharti yao pale, sio usitembee zaidi ya miles 10,000 kwa mwaka nafikiri. Sasa wewe nenda maili 10,000 kwa mwaka utaona. Na gari umelease, hujanunua. Utajua kitu nasema. Kama hujawahi kuuliza, kajaribu kuuliza, alafu utaona. Baadaye utakuja kunitafuta, utaniambia mchungaji usema kweli. Nachotaka kusema hekalu, mwili wako ni hekalu, umeazimwa tu na Mungu.
Amen.
Be a faithful steward. Kuwa wakili mwema, tunza mwili. Mambo si mengi, nimekupa tu hapo. Penda, tunza, linda familia yako. Jenga utamaduni wa kufanya mazoezi kwa ajili ya afya ya mwili wako. Pima afya. Lakini hiki kitakaa vizuri endapo kipaumbele cha kiroho kitakaa vizuri.
Amen.
Kwa hiyo ukianza na kipaumbele cha kiroho kitakutengenezea kipaumbele cha kimwili. Alafu hiki kitakuingiza wapi? Kwenye kipaumbele cha kijamii. Kipaumbele cha kijamii maana yake nini? Ni kuwa na mahusiano na jamii na watu wanaokuzunguka. Unajua, nimeshangazwa, nimesoma kwa namna nyingine jinsi ambavyo Yesu alikuwa na mahusiano na watu, hata maadui wake. Very interesting. Kweli Yesu alilisoma neno. Kipengele cha kiroho cha Yesu kilikaa vizuri sana. Alikuwa na mahusiano na watu wote. Ikafika wakati huko msalabani akawasamehe maadui. Kipaumbele cha kijamii, jenga mahusiano, jijengee tabia ya kuwa na mahusiano mazuri na watu wengine, ama wa kanisani ama katika jamii. Usijitenge, usiishi kwenye kisiwa, usidiriki hata siku moja ukainama chini na kuchora duara alafu ukawa katikati ya duara, nje hakuna Niko ndani ya mduara, unawahesabu wengine wako nje. Try not to do that ever. Angalia, ukisoma katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya pili, Yohana Mtakatifu sura ya pili, nitaanza kusoma mstari wa pili. Yohana Mtakatifu sura ya pili mstari wa pili, neno la Mungu linasema hivi: Yesu naye alikuwa amealikwa arusini pamoja na wanafunzi wake. Yesu naye alikuwa amealikwa arusini. Maana yake nini? Unapata picha gani hapa? Yesu anashiriki kwenye mambo ya jamii. Lakini nafikiri hili nafikiri ni rahisi, labda sina haja ya kutumia muda mrefu. Hili ni rahisi, lakini pamoja na urahisi hili ni rahisi, sina haja ya kutumia muda mwingi. Lakini nataka nikwambie, ukienda kwenye Luka 7, Luka 7, hii inaweza ikawa tatizo kidogo hii. Luka 7:12 mpaka 14. Luka 7:12 mpaka 14. Tumwangalie Yesu, maisha ya Yesu haya. Luka 7:12 14, neno la Mungu linasomeka hivi: na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana akamuona, alimwonea huruma, akamwambia, usilie. Nimeishia mstari wa 13. Bwana akamuona mama mjane aliyefiwa na mwanawe, akamwonea huruma, akamwambia, usilie. Unajifunza nini hapa?
Fariji.
Amen.
Mfariji.
Yeye kufariji. Yesu alishiriki kwenye misiba. Wewe sasa mimi sina cha this is a biblical. Unashiriki kwenye misiba ya wenzako.
Amen.
Sasa kama ushiriki kwenye misiba ya wenzako, huna haja ya kutumia nguvu nyingi. Tambua nini? Kipaumbele cha kiroho hakijakaa vizuri. Kwa sababu ingekuwa kipaumbele cha kiroho kimekaa vizuri, ungelijua hili neno.
Amen.
Na kama ungelijua hili neno, kuna msiba mahali una show up. We don't need to text you. We don't need to invite you kwa matangazo kwamba leo kutakuwa kuna misa ya kushirikiana na wenzetu. No, kuna msiba. Yesu ameshiriki, alafu anajiita ni Mkristo bora, mpendwa. Niende kwenye msiba wa nani? Msiba huu unashiriki, msiba huu sishiriki. Yesu alishiriki kwenye sherehe kama harusi. Yesu alishiriki kwenye misiba, hata kwa Martha na Mariamu Yesu alikwenda. Na si tu kwenye misiba, hata kwenye mazungumzo ya kawaida. Unakumbuka Yesu alikwenda nyumbani kwa Zakayo. Kama Zakayo amekaa juu, akamwambia Zakayo, shuka, nataka nikae na wewe. Yaani leo nataka nitumie, I want to spend some time in your house today, in your residence. Is that okay? Yesu hakuuliza hivyo. Yesu alisema tunataka nishinde nyumbani mwako. Kwa hiyo Yesu, natafuta neno la kisiku hizi, alijichanganya. Kwa hivyo inaonekana ni vitu vidogo, lakini ni vitu vyenye umuhimu. Sasa nikitoka kipengele kibao cha mwisho kitakuonyesha kwa nini ni muhimu kujiconnect na community. Kwa nini ni muhimu kuwa mtu unayeshirikiana na wenzako kwenye jamii. It's a very very important. Yaani usiignore hii kitu. Shiriki shughuli za wengine. Kuna wenzako wanataka kuoa, wanataka kuolewa, wanakushirikisha kila shughuli huna nafasi. Ni wewe peke yako tu. Haiwezekani. Miaka 7, miaka 5 hujawahi kushiriki kwenye msiba wa mtu. Miaka 5 Hujawahi kushiriki kwenye shughuli za watu. Basi hata wakiposti kwenye Facebook like tu. Yaani hata kulike hutaki. Ukiona haya mambo yako, kipengele cha kiroho au kipaumbele cha kiroho hakijakaa vizuri. Anza kukiimarisha kipaumbele. Tunazungumza juu ya nguvu iliyomo ndani ya vipaumbele. Kuwasaidia wenye mahitaji. Unajua Mkristo ni jicho la Yesu. Mkristo ni sikio la Yesu. Mkristo ni mkono wa Yesu. Na mwisho tuseme Mkristo ni mguu wa Yesu. Mambo haya manne. Mkristo. Sasa kama wewe si mkono, wewe si jicho la Yesu, wewe si mguu wa Yesu, wewe sio sikio la Yesu, kuna tatizo. Katika huduma za kijamii, shiriki, jinsi gani kujenga utaratibu wa kusaidia wengine, ama wanapoku reach out, ama ukisikia kuna shida, reach out. Mwanzoni kabisa mwaka huu tulisoma, tulijifunza juu ya kusudi, lijue kusudi lako. Tulijifunza zile K5. Kulijua kusudi lako ili kulitimiza. Waimbaji wameimba vizuri sana, umeniumba ni kuabudu. Unapata picha gani? Umeniumba nikutumikie. How? Jiulize lile swali unapokuwa katika ibada. Ndio maana nimesema katika kipengele cha kiroho, ukiweza kujijengea utaratibu wa kuwa na ibada binafsi, ukafanya praise and worship binafsi, ukaziimba hizi nyimbo kwa kutafakari mwenyewe, tunakusubiri Roho Mtakatifu aseme na wewe. Muulize Mungu. Okay, umeimba. Sasa hapa nataka nikupe kitu kimoja. Umeimba, okay. Umeniumba ni kuabudu. Usiishie pale umeniumba ni kuabudu yani. Expand that statement. Iongeze ile statement. What does it mean, God, kukuabudu? Kukuabudu kivipi Bwana? Wakati gani nikuabudu? Umeniumba nikutumikie. Unamtumikiaje Mungu? Expand that. Take your time. Go deep and wide. Ask yourself. Not too much question, not too many questions, I mean. Ask yourself maswali muhimu. Alafu utashangaa, yaani utamshangaa Roho Mtakatifu atakavyokuachilia majibu. Jaribu, yani nakutia moyo, jaribu. Anzia kwenye kipengele cha kipaumbele cha kiroho kile. Kile ndio kitakufungulia mambo mengi sana. Haya mengine yanakuja tu, haya mengine yatashuka. Kipaumbele cha kijamii. Sasa hiki kinatupeleka wapi? Kwenye kipaumbele cha nini? Cha kiuchumi. Hiki ndicho naongea na binamu yangu. Hivi mtoto wa dadangu anaitwa binamu? Okay. Naongea na binamu yangu mara kwa mara. Akaniambia ile neno fulani. Nalitumia neno kwa sina maana ya kulitumia kwa ubaya, lakini nataka kulitumia tu kuongezea na mimi. Anapenda kuambia, uncle, hapo naona umeweka udambwi dambwi. Umeweka udambwi dambwi. Yaani umeboreshea boreshea yani. Sasa nakuja kwa kipengele cha uchumi hiki ni cha kujiboreshea boreshea sasa tu. Kwa sababu tayari katika kipengele cha kimwili kinakusaidia wewe kuweza kusurvive. Unaweza kuishi yani. Kipengele cha kimwili. Lakini sasa ukijisukuma kwenye kipengele cha kiuchumi, hapa sasa kuna mambo mengine ni kujishughulisha na shughuli za kiujasiriamali labda. Sasa hizi ni shughuli za ziada za kukupatia kipato cha ziada. Katika kipengele hiki ni unaamua.
Labda let's say unanunua hisa. Yeah, sisemi ni kitu kibaya kununua hisa, lakini kununua hisa vinakupa vitu, wanasema ile extra cash, yaani una expand ile cash flow yako yani. Najua kuna struggle, sisemi ni rahisi kwa kuishi kwa vipengele vitatu, lakini tunaweza tukaishi bila kipengele hiki kingine cha kuweka vitu hivi. Unaanzisha labda biashara sasa, unasema unaanzisha kampuni yako. Sasa sikiliza nikwambie, unaanzisha biashara, upo kwenye community, alafu una mahusiano mabaya katika kipengele cha kipaumbele cha kijamii. Guess who atakuja kununua biashara kwako? Si unawataka watu, lakini watu na mahusiano nao mabaya. Unadhani kwa nini watu walimpenda Yesu? Yani watu hawakumpenda Yesu kwa bure. Yesu alijiconnect, alikuwa very well connected na jamii. Yesu aliwatembelea alikwenda harusini. Yesu alikwenda kwenye misiba. Yesu alikwenda nyumbani kwa, ndio maana Yesu akianzisha sijui mkutano wa kiroho, watu walikuwa wanakuja wengi mpaka wanatoboa paa huko juu, wanataka kwenda kwa Yesu. Sasa kwa sababu alishamuona huyu ni mtu mzuri. Kwa hiyo mimi nakupa siri tu hizi ambayo tunasema, namshukuru Roho Mtakatifu ambaye amenifunulia kwa upya eneo na maana haya tunayosema.
Amen.
Kwa sababu gani? Tunasema hivi, ijue nguvu iliyomo ndani ya vipaumbele vyako ili ufanikiwe. Sasa ili ufanikiwe, kipaumbele cha kiroho kikae sawa. Kipaumbele cha kiroho kitakusaidia wewe kwanza kuwa na afya imara. Let me tell you, au let me ask you. Afya yako ina mgogoro, alafu umejump kwenye kipengele cha uchumi. Hebu niambie utafanyaje? Wewe kama mimi, labda wewe ni mtu wa kuishia hospitali kila siku, kila wiki hospitali. Afya ina mgogoro. Nani atasimamia miradi? Ndio maana nimesema hivi vitu vyote vinatakiwa viende sawa. Kuna uhusiano katika vipengele hivi vyote. Kwa hiyo tujitahidi sana kwenye kila kipengele, ili kipengele cha kiuchumi kitutoe kwenye shughuli zetu za kiujasiriamali, kwenye shughuli zetu za biashara, tuwe na network nzuri yani.
Amen.
It takes a network to succeed in your business. Mungu atujengee hekima ya kuyaona haya na kuvitumia vipengele hivi.
Amen.
Sasa hivi vinne nataka nimalizie tu katika faida sasa. Tumezungumza maana, topic ni ijue nguvu iliyomo ndani ya vipaumbele ili ufanikiwe. Tumeona maana ya vipaumbele ni nini? Ni uwezo wa kuona, kupanga na kufanya katika nini? Kutatua tatizo. Sasa hii ikatupeleka mahali fulani kwamba tunaishi kwenye mambo mengi, kwa hiyo lazima tu prioritize vipaumbele kwa kuanzia na kipaumbele cha kiroho, cha kimwili, cha kijamii na cha kiuchumi. Sasa faida zake ni zipi? Faida namba moja, vipaumbele vitakusaidia kutumia fursa ya uwepo wa Roho Mtakatifu. Napenda kuiweka hiyo namba moja, kwa sababu Yesu anamchambua Roho Mtakatifu. Tumezungumza sana. Ukitaka reference nenda kasome Yohana, Injili ya Yohana 14 sura ya 14 isome ile na sura ya 17 isome. Anasema Roho Mtakatifu, huyo Roho wa kweli atawafundisha. Sasa kama Roho yupo ili atufundishe, na ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, atakupa nguvu na ujasiri. Ukisoma mstari sura ya pili ya Matendo ya Mitume, unamuona jinsi Roho Mtakatifu alivyowapa uwezo mitume wa kuzungumza lugha nyingine ambayo waliweza kusikika. Sasa unatafsiri nini maana yake kuzungumza lugha nyingine? Usichukue katika mazingira, katika context ya wakati ule walizungumza lugha. Hata sisi tunatakiwa tuwe na uwezo wa kuzungumza lugha nyingine. Kama wewe ni mfanyabiashara, you need to know how to communicate katika business language.
Uwepo wa Roho Mtakatifu. Hilo namba moja. Namba mbili, vipaumbele vitakusaidia kufanya maamuzi mazito. Unajua kuna wakati unatakiwa unakuwa unafanya maamuzi pasipokuwa na hofu, pasipokuwa na mashaka, kwa sababu uwepo wa Roho Mtakatifu unakusaidia na unakuonyesha. Then unakwenda kwenye ngazi ya pili kwamba you need to make tough decisions. Sasa zile tough decision ni swala la kuprioritize. Nifanye nini, wakati gani na mahali gani? Unajua katika kitabu cha kwanza cha Wafalme, nakupa tu juu juu, wewe na kuomba ukasome mwenyewe. Katika kitabu cha kwanza cha Wafalme mlango sura ile ya 3, mlango ya 10 nilikuwa sawa, mlango wa 3. Ukiusoma wote ule utakutana na jinsi Mungu alivyomtokea Suleiman. Alafu Mungu akamwambia, Suleiman, omba chochote utakachotaka nikufanyie. Maana Suleiman alikuwa anataka kusema, Mungu, ninakushukuru kwa kunipa nafasi hii ya mimi kuwa mfalme mahali pa baba yangu. Sasa alipokuwa huko katika maombi yake na Mungu, Mungu akamtokea akamuuliza, nifanye nini? Nikupe nini? Akaomba nini? Hekima. Sasa pale sipataki hapo, mimi nataka pale ambapo hiyo ni ule mstari wa 5 pale akaomba, akapewa moyo wa adili ili kuelewa na kuwa na uwezo wa kuona na kufanya na kutenda. Nataka tu nikuhabarishe juu ya ile habari ya wale mama wawili ambao walikuwa wanazungumza juu ya mtoto, kwamba mama mmoja, ngoja niisome, pengine naweza nikawa nafanya vibaya nisipoisoma, naweza nikawa nafanya vibaya. Unasoma kuanzia mstari wa 16, nataka ndio habari inayosema Wafalme wa Kwanza 3. Nimesoma soma mlango wote, lakini nataka kusoma kuanzia mstari wa 16. Ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme Suleiman, wakasimama mbele yake. Na mwanamke mmoja akasema, E Bwana wangu, mimi ni mwanamke huyu tunakaa mimi nimekosea. Nasoma tena mstari wa 16. Ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme wakasimama mbele yake. Na mwanamke mmoja akasema, E Bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, nami nalizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani. Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa, na sisi tulikuwa pamoja. Hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani isipokuwa sisi wawili tu. Mstari wa 19. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, manake alimlalia. Mstari wa 20, akaondoka kati ya usiku.